Kocha mpya wa Simba Sport Club inaonekana hajaridhishwa na baadhi ya wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa kwa msimu huu ndani ya Simba Sport Club, huku basi akiweza kupitisha panga lake tena na kutoa ushauri kwa Simba wamwache nani na nani aende, japokuwa ni usajili ambao umefanyika hivi karibuni, lakini ameweza basi kutoa kama ambavyo tunaona inavyotokea kwa Victor Akpan ambaye anakipiga pale Coastal Union. Basi unaambiwa pia kocha mpya wa Simba Sports Club Zaron Maki ameweza kushauri mchezaji Nasoro Kapama atolewe kwa mkopo kwa kuwa hayuko kwenye mipango yake. Kapama aliyesajiliwa na Simba miezi miwili iliyopita akitokea Kagera Sugar anatakiwa kuachwa rasmi, na hicho amekisema kocha mkuu wa Simba Zaron Maki na kuhitaji mchezaji huyo basi aweze kuacha. Na endapo basi Simba wasipolisikia hilo, tunaamini kwamba mchezaji huyu ataenda kukipoteza mazima kipaji chake ambacho kilionekana akiwa pale Kagera Sugar, na atalisugua benchi kwa kuwa kocha amesema hayupo kabisa kwenye mipango yake. Hivyo basi akiweza kupata upepo mzuri sehemu nyingine, timu nyingine, basi ni ruksa kabisa kuweza kuachana naye kwa kuwa aweze kutolewa kwa mkopo, aweze kuwa mchezaji wa Simba ambaye anacheza katika klabu nyingine, lakini sio pale ndani ya Simba. Ndani ya Simba atasubiri sana. Hiyo ni kwa mujibu wa kocha mkuu Zaron Maki kutokea pale Simba Sport Club. Unaweza kumwambia nini kocha huyu? Hebu tuambie hapo chini kuna comment section kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya Simba Sport Club, kutokuelewana kwa wachezaji, kuonekana kikosi bado hakipo vizuri. Una nini cha kuweza kumshauri kocha huyu, wewe kama mtazamaji wa Dream Online TV, lakini kama shabiki wa Simba Sport Club, halikadhalika kama mdau wa soka hapa nchini Tanzania ambaye unaifuatilia NBC Premier League, lakini michuano ya kimataifa? Niambie hapo chini chochote, and then na sisi tutapita na maoni yako baadaye katika story ambazo zinafuata.